Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amepokea hundi ya mfano wa shilingi milioni 500 kutoka kampuni ya Export Trading Group zikiwa ni msaada kwa ajili ya kukabiliana na ugonjwa wa homa ya mapafu unaotokana na maambukizi ya virusi vya corona COVID-19 nchini. Waziri Mkuu akizungumza mara baada ya kupokea msaada huo, amewashukuru watendaji wa kampuni kwa kuunga mkono juhudi za serikali katika mapambano dhidi ya virusi vya corona, ambapo hadi sasa kesi 49 zimeripotiwa tangu kuanza kwa ugonjwa huo nchini na wagonjwa 7 wameshapona. Na mnukuu Waziri Mkuu: kwa niaba ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, tunawashukuru kwa msaada huu ambao utasaidia serikali kupunguza makali ya kuwahudumia wananchi wetu. Tunahitaji kuungwa mkono na wadau wengine kama nyinyi. Waziri Mkuu amewataka wote wazidishe kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huo hasa katika kipindi hiki. Na mnukuu kuhusiana na takwa hilo: hatua tuliyofikia hivi sasa, maambukizi yameanza kuongezeka hasa kwa Dar es Salaam na Zanzibar. Tunajua kule kuna watu wengi na shughuli zote za kiuchumi zinaanzia pale, lakini hatuna budi kufuata masharti tuliyopewa ili kuzuia ugonjwa huu usisambae. Serikali inatoa msisitizo kwa wananchi wazingatie maelekezo yanayotolewa kuhusu kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona, ikiwemo kunawa mikono kwa sabuni na maji tiririka, pamoja na kujiepusha na mikusanyiko isiyokuwa ya lazima. Muhimu zaidi, sote tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ili atupunguzie makali ya ugonjwa huu, amesisitiza Waziri Mkuu. Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com.